Urukiwe, urukiwe, urukiwe mwana wa Mungu.
Shangwe na vigelegele. Hallelujah, hallelujah. Oh, wastahili Bwana, wastahili.
Wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana,
Wastahili,
wastahili Bwana, wastahili,
wastahili Yahweh, wastahili.
Wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili.
Twakuinua Yesu, twakuinua.
Twakuinua Yesu, twakuinua, twakuinua Bwana, twakuinua, twakuinua Bwana, twakuinua.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe, uinuliwe Bwana, uinuliwe, uinuliwe Bwana, uinuliwe.
Watembea Bwana, watembea.
Watembea Bwana, watembea, watembea Bwana, watembea, watembea Bwana, watembea.
Urukiwe Yesu, urukiwe.
Urukiwe Bwana, urukiwe, urukiwe Bwana, urukiwe, urukiwe Bwana, urukiwe.
Urukiwe Yahweh, urukiwe.
Urukiwe Bwana, urukiwe, urukiwe Bwana, urukiwe, urukiwe Bwana, urukiwe.
Wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire.
Wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire.
Wambarare Ngai, wambarare.
Mũnene Ngai, we mũnene, mũnene Ngai, we mũnene, mũnene Ngai, we mũnene.
We mũnene Ngai, we mũnene.
Mũnene Ngai, we mũnene, mũnene Ngai, we mũnene,
We mũnene Ngai,
we mũnene.
Mũnene Ngai, mũnene.
Wage.
Mũnene Ngai, we mũnene.
Hallelujah. Yelelelelele bosharababozaya. Oh, we monene Ngai, we monene, we monene Ngai. We monene Jehovah, we monene Ngai. You are worthy. You are mighty in this place, King of all glory. We give you praise and glory. We worship your holy name, my Father, my God. Oh, lift up your voice to the Lord. Lift up your voice to the Lord. Tell him how great he is. For he is mighty. He is wonderful. He is great in this place even this morning. In the name of Jesus Christ, thank you, our Father and our God. We give you praise. We give you glory. Thank you for whom you are. We sanctify the name of Jesus in this place as the only holy name. We worship you, Jehovah. We give you praise and glory and honor. Thank you for our very lives, O God. Wewe ni Mungu pamoja nasi. Wewe uhai asubuhi ya leo. Wewe ni kimbilio cha wenye haki. Wewe ndiye nguvu na uwezo wetu. Wewe ndiye tumaini na utukufu, Kristo Yesu. Tunaliinua na kulitukuza jina lako hata asubuhi ya leo, na tunasema ni asante, maana unatujua na Baba wetu unatupenda, katika jina la Yesu Kristo. Baba, twakupa sifa, twasema ni asante kwa sababu ya kila jambo ambalo Baba wetu na Mungu wetu limeshapita. Tunalishukuru jina lako kwa yale ambayo yako mbele zetu, na ni asante kwa neema ya kuendelesha yaliyobakia. Ni asante kwa baraka zako katika muda Bwana ambao uko mbele zetu, tunasema ni asante. Hata neno lako Bwana tunaliweka mikononi mwako, uliweke katika mioyo yetu Bwana wa mbinguni, likawe msaada wa siku ya leo na hata siku zijazo, kwa utukufu wa jina lako. Holy Spirit, you are a wonderful teacher, you are mighty counselor. Teach us the word of God. Tuongoze katika kila haki, ukimletea Bwana Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu utukufu. Mambo yote ni mikononi mwako. Tunakushukuru na pia tunakuabudu, maana wewe Baba wetu unastahili. Na ni kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi tunaomba, tunaamini, na pia Baba tunakushukuru. Mwinulie Mwokozi makofi ya ajabu na shangwe mbele zake katika jina la Yesu. Tunapowauliza praise and worship wakapata kuchukua viti vyao pamoja nasi mbele zake Bwana katika jina la Yesu. Amen. Napenda kuwasalimu, na kama David ako katika nyumba tafadhali nikaribishieni. Napenda kuwasalimu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Kanisa, Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Amen. If David is not near, okay, thank you. Let's welcome David in Jesus' name. Leo tuko na mambo kadhaa tungependa kuyafanya,
Ũmũthĩ twĩna maũndũ maigana ũna tũngĩenda gwĩka,
na tungependa kuyafanya ndani ya muda ambao tuko nao.
na no twende kũmeka thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa tũrĩ narĩo.
Ingawaje ni yetu, hatungependa kuchelewesha watu zaidi ya muda.
Onakorwo no maitũ tũtingĩenda gũcerithĩria andũ gũkĩra mahinda marĩa twĩ namo.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mara tena niinulie mkono wako kama unanisikia.
O rĩngĩ njoera guoko gwaku okorwo nĩ ũranjigua,
Kama unasikia sauti yangu niinulie mkono.
okorwo nĩ ũraigua thauti yakwa njoera guoko.
Amen. Kama husikii sauti yangu niinulie mkono pia.
Amen. Angĩkorwo ndũraigua thauti yakwa ningĩ no njoere guoko.
Nasema kama husikii sauti yangu niinulie mkono.
Okorwo ndũraigua thauti yakwa oya guoko igũrũ.
Asante kwa Bwana kwa sababu zote tunasikia.
Nĩ wega kwĩ Ngai amu ithuothe nĩ tũraigua.
As I've said,
Kama vile nimesema
we have quite a number of things to accomplish today.
ya kwamba tuko na mambo kadha wa kadha ya kutimilisha siku ya leo,
And within the little time we have,
na nakubali wakati mdogo ambao tuko nao,
I would like us to do all those things because it is good.
ningependa tuyatekeleze yale mambo yote kwa sababu ni vyema.
Let's go to the Word of God in the book of Genesis chapter 11.
Wacha twende katika kitabu cha
Genesis chapter 11.
Mwanzo 11.
You can begin there, verse 1 through verse 9.
Tunasoma kuanzia 1 hadi 9.
This is a very common story in the Bible.
Na hii ni mojawapo ya historia ambazo zinajulikana sana katika Biblia.
If you mention the Tower of Babel, people know what you are talking about.
Ukiguza mnara wa Babeli watu wanajua unazungumzia nini.
They also know what happened after the beginning and the end of the beginning of whatever they had begun.
Na unajua mwanzo na mwisho wa kile ambacho walikuwa wameanza.
But I want to say this.
Lakini nataka kusema haya
It is the desire of our God
ya kwamba ni matamanio ya Mungu wetu
that whatever man engages himself to do,
ya kwamba kila kitu mwanadamu amejiweka kufanya,
should do it for the Lord and for the name of the Lord.
ya kwamba aifanye kwa ajili ya Mungu na kwa neno la Mungu.
We understand our God does not share his glory with anybody.
Na tunaelewa ya kwamba Mungu huwa hagawanyi utukufu wake na mtu yeyote.
Therefore, according to this text and what we are going to read,
Na kwa hivyo kwa haya maandiko ambayo tunaenda kusoma,
it is a move by God against the people
ni mwondoko wa Mungu kuhusiana na watu
who wanted to build themselves a name
ambao walikuwa wanataka kujitengenezea jina
and to reach God without God's way.
na kujiongoza bila kuongozwa kwa njia ya Mungu.
Amen.
Amen.
But that is not the subject I want to share with today.
Lakini haswa hiyo sio kile nataka tushiriki siku ya leo.
There is something the Lord wants me to communicate to the church.
Kuna kitu Mungu anataka niseme na kanisa,
And this is a continuation of what I shared with you.
na hii ni kuendelea kwa kile ambacho tulizungumza.
Those who can remember, I stood here and we spoke something about the book of Psalms 103. I mean, 133.
Wale wanaweza kumbuka kuna kitu nilisimama hapa na nikazungumzia katika Zaburi 133.
Those who can remember, we are talking about the house and the dwellers living together in unity, how it pleases the Lord, and the anointing and the commanded blessings.
Wale wanakumbuka kuhusu watu wanaoishi pamoja na zile baraka za kuamuriwa ambazo zimezungumzwa juu yao.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And it is also good to know that there are things people engage themselves in
Na ni vizuri kujua na kuelewa kwamba kuna mambo ambayo watu wanajihusisha
which are actually against the plan of God.
ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu.
And one thing I know, and this is what I also want to deliver to you,
Na pia ninajua na hichi nataka kuleta kwako hili
that anything that is contrary to the plan of God, God will scatter it.
ya kwamba kila kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu atakitawanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
A hand.
Amen.
Give my interpreter a hand.
Oh, nipigie makofi katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Thank you for that anointing.
Asante.
Hallelujah. Let's celebrate him.
Hallelujah.
Let's celebrate him once more.
Nipigie makofi mara tena. Mungu awabariki.
So, verse 1 of the book of Genesis chapter 11.
Mwanzo 11 kuanzia hapo 1.
And the Bible says, and I read,
Biblia inasema ya kwamba, na nitasoma.
and the whole earth was of one language and of one speech.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
And it came to pass as they journeyed from the east that they found a plain in the land of Shinar, and there dwelt, and they dwelt there.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
And they said one to another. In other words, they spoke one to another. They spoke about something. And they said one to another, go to, let us make a city and burn them. Let's make brick and burn them thoroughly. And they had bricks for stone and slime, and slime had they for mortar.
Wakaambiana, haya na tufanye matofali, tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe, na lami badala ya chokaa.
And they said, go to, let us build us a city and a tower, whose top may reach unto heaven, and let us make us a name, lest we be scattered abroad upon the face of the whole earth.
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
And the Lord came down to see the city and the tower which the children of men built.
Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Verse 6 is very, very important to us today. Saying verse 6 is very, very important to us, for us today.
Oh, nasema mstari wa 6 ni wa maana sana kwetu siku ya leo.
And the Lord said, behold, the people is one, and they have all one language. And this they begin to do, and now nothing will restrain from them, which they have imagined to do.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Go to, let us go down, and there confound their language, that they may not understand one another's speech.
Wacha twende chini.
Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
So the Lord scattered them abroad from hence upon the face of all the earth, and they left off to build the city.
Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji.
The last verse, verse 9, therefore, is the name of the is the name of it called Babel, because the Lord did there confound the language of all the earth. And from hence did the Lord scatter them abroad upon the face of all the earth.
Mstari wa 9 na ndio wa mwisho. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote.
Allow us to read the book of Matthew chapter 18
Mtaturuhusu tusome katika Mathayo 18
and verse 9, verse 19, sorry.
na mstari wa 19.
Matthew 18 verse 9.
Mathayo 19,
18 verse 9.
18 mstari wa 19 mstari wa
19, 19. 18, 19.
19.
Amen. Again I say unto you, that if two of you shall agree on the earth as touching anything that they shall ask, it shall be done for them of my Father which is in heaven.
Amen.
Mathayo 18 mstari wa 19. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
I want to share with us a message I've given the title,
Nataka kushiriki pamoja nasi ujumbe ambao nimeupa kichwa,
A People with a Blessed Language.
watu walio na lugha ambayo imebarikiwa.
Luka. A people with blessed language.
Watu walio na lugha ambayo imebarikiwa.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I don't have much time to go into the details of this topic
Sina saa nyingi ya kwenda kilindini cha ujumbe wangu,
because I've told you we have quite a number of things to do.
kwa sababu nimesema kuna mambo ambayo mengi tunayotakiwa kufanya.
But as I have mentioned already,
Lakini kama nilivyotaja
these people built the city
ya kwamba hawa watu walijenga mji
for two particular things, or four, or three.
kwa mambo mawili ama matatu.
Number one,
Jambo la kwanza,
they were building the city to rebel against Genesis chapter 1, verse 27.
walikuwa wanajenga mnara kinyume na
Genesis chapter 1, verse 27.
Mwanzo 1:27.
Because the Bible says, and God created them male and female.
Maana maandiko inasema ya kwamba Mungu akamuumba mke na bwana,
And he blessed them and told them, go into the world and increase
akawaambia waende duniani wakaongezeke
and fill the earth.
na wajaze dunia.
Now, as you have heard from these scriptures,
Basi kama vile ulivyosikia katika haya maandiko,
when the people were moving from east,
wakati watu walikuwa wanatoka katika mashariki
and of course they must be heading to the west.
na walikuwa wanaelekea magharibi,
The Bible says that they found a plain by the name Shinar.
maandiko inasema ya kwamba wakafika mahali kunaitwa Shina,
And when they looked at it, they saw it was a good plain for them to build a city.
na walivyotazama wakaona ni sehemu nzuri wao waweze kujenga mji.
There was nothing wrong at the beginning by building the city.
Na hakukuwa na jambo mbaya hapo mwanzo kufikiria kujenga mji.
And if you look at the history of Babel,
Na ukiangalia historia ya Babeli,
it is like the Lord allowed them to build.
ni kama Mungu aliwaruhusu kujenga.
Because the research that has been done,
Sorry. Kwa maana utafiti uliokuwa umefanywa
it says that when the Lord was coming down,
ilikuwa inasema ya kwamba wakati Mungu alikuwa anashuka chini,
the tower was already 100 meters tall.
mnara ulikuwa kama mita 100 juu.
Amen.
Amen.
And the city was so fast, it was so big, they had already started doing it.
Na mji ulikuwa umepanuka, maana walikuwa wameanza kujenga.
But as they saw themselves able to do it,
Lakini wakati waliweza kujiona wanaweza,
their minds became conceited with evil.
na mawazo yao kaweza kuingiwa na roho mchafu.
Amen.
Amen.
They started thinking evil In their mind.
Wakaweza kuwaza mabaya ndani ya mawazo yao.
They started seeing themselves instead of the God who created them.
Wakaanza kuona nafsi zao badala ya kuona Mungu ambaye aliwaumba.
And all that was in their heart is to bring glory to themselves instead glory to God.
Na kile kilikuwa ndani yao ni kujiletea utukufu, lakini sio utukufu kwa Mungu.
As I've already said, God will not share his glory with anybody.
Na kama vile nilisema ni kwamba Mungu hatagawanya utukufu wake na mtu yeyote.
And they made up their mind for these two things.
Na wakafanya mawazo yao kwa ajili ya mambo mawili.
Number one, let us build the city
Jambo la kwanza, wacha tujenge mji.
so that we can have a place to dwell in,
Hivyo basi tupate mahali ya kukaa ndani,
and that we shall not be scattered through the face of the earth.
na pia tusitawanyike katika ulimwengu wote.
Why did this mind come to these people?
Na kwa nini haya mawazo yakaingia ndani ya hawa watu?
They knew what was in the heart of God.
Walijua ni nini kilichokuwa katika mawazo ya Mungu.
They knew what God commanded Adam and Eve.
Walijua kile Mungu alikuwa ameagiza Adam na Eve.
Go into the world.
Aliweza kuambia, enendeni ulimwenguni, mimi nishawabariki.
I have already blessed you. Go multiply, increase, and fill the face of the earth.
Endeni muzaane, muongezeke na muweze kujaza uso wa nchi.
With the same knowledge,
Na kwa hayo mawazo na ufahamu,
these people wanted to act against the will and the plan God had already given their forefather.
hawa watu walikuwa wanataka kufanya kinyume kile ambacho walipokea kwa baba wa hapo mwanzo.
Let me release this to you.
Wacha niachilie hii kwenu,
It doesn't matter how much effort you are going to put in,
ya kwamba haijalishi ni nguvu za aina gani unaenda kuweka
in whatever you are doing, in whatever you are doing,
kwa njia yeyote ile.
in whatever you are doing, katika kile unalofanya, in whatever you are doing,
Kwa kile chochote ambacho unachofanya,
if God will find that you are going against a single scripture,
iwapo Mungu atapata ya kwamba umetoka nje ya andiko moja,
he will not allow it to go on.
hata ruhusu iweze kuendelea.
So these people said, we shall not allow God to scatter us as he had said.
Na hivyo hawa watu wakasema ya kwamba hataruhusu Mungu atutawanye jinsi alivyoweza kusema,
We shall not fill the whole earth as God had already said.
na hatutajaza dunia uso wa ulimwengu kama vile Mungu aliweza kusema.
In other words, in their actions, they were canceling the blessings of God, increase and fill the earth.
Na kwa maneno mengine ni kama walikuwa nakataana na baraka za Mungu, endeni mzaane na mjaze nchi,
We have been given the ability to increase.
ya kwamba tumepewa nguvu za kuzaana.
We have been given the blessing to spread and fill the earth.
Tumepewa uwezo wa kuongezeka na kujaza nchi.
God did not create us to occupy this small space.
Na Mungu hakutuumba ili tuweze kunyakua hii nafasi kidogo tu.
The whole earth is before us to take.
Uso wote wa ulimwengu ni wetu tuweze kuuchukua.
But these people said, we are not going to do that as God had commanded.
Na hawa watu wakaweza kuamua hatutafanya kile Mungu alichoagiza.
We do not want to go to the valleys.
Je,
We do not want to go to the valleys. We do not want to go to the valleys.
Hatutaki kwenda bondeni,
We do not want to go to the hills.
hatutaki kwenda milimani,
We do not want to build it on the mountains.
hatutaki kujenga milimani.
These plains, this flat land is enough for us.
Hii nchi tambarare inatutosha.
That one reason
Na hiyo sababu moja tu,
made the Lord to come down. Made the Lord to come down.
ikafanya Mungu ashuke.
Because what man was told to do,
Maana kile mwanadamu aliweza kuagizwa atende,
in obedience it had to be done. In obedience it had to be done.
katika kutii lazima ingefanyika,
Because it is not a man who had said it.
maana sio mwanadamu alikuwa ameagiza.
I love the word of God.
Napenda neno la Mungu,
The Bible says if God says it,
na maandiko inasema wakati Mungu amesema, wakati Mungu amesema,
when God says it, he is so good, he is going to bring it to accomplishment.
yeye ni mwaminifu, lazima atafanya itimie.
Has God said or spoken anything? Has God said or spoken anything?
Je, Mungu amesema kitu ama kutenda kitu, na wewe umekosa kuifanya na akakosa kulitimiza?
And he failed to do it. And he failed to do it. These people thought, we can play a game with God.
Hawa watu walifikiria ya kwamba wanaweza cheza mchezo na Mungu.
He says it, we can do contrary.
Anasema tunafanya kinyume.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Take this to your heart.
Aha, leta hii kwa moyo wako.
Take this to your heart.
Peleka hii kwa moyo wako.
If God has said it,
Ya kwamba kama Mungu amesema, ni vizuri ufanye.
you better do it. Because any attempt to go against
Kwa sababu kila jaribio la kutolifanya
will cause you to suffer frustration
itakufanya uumie kwa sababu
and a great setback.
na utakuwa na kurudishwa nyuma.
Kurudishwa nyuma. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Not only so, anything that the Lord leads his servant to say,
Na sio tu Sauli. Kila jambo ambalo Bwana amesema,
anything that the Lord leads his servant to say,
kila jambo ambalo Mungu amekusudia mtumishi wake aseme, jina la Bwana libarikiwe.
blessed be the name of the Lord. It is good to do it.
Ni vizuri kulifanya.
Yesterday morning I was listening to a preacher
Jana asubuhi nikawa nasikiza mnenaji
who had been preaching the book of Mark chapter 23
ambaye alikuwa anazungumza katika maandiko Mark 23 na mstari wa 11,
and verse 11, where the Bible teaches about faith.
ambapo maandiko inafundisha kuhusiana na
If you say to this mountain,
wakati utasema ama utaongeresha mlima
get ye uprooted
ya kwamba uweze kung'oka
and throw yourself and be thrown into the sea.
na uweze kutupwa baharini.
The Bible says, if you don't doubt,
Maandiko inasema kama hautakuwa na shaka itafanyika kwako wewe.
it shall be done for you. Now, what is the work of man?
Sasa majukumu ya mwanadamu ni gani?
It is just to say as God has said.
Ni kusema ile mtu Mungu amesema.
This preacher will say,
Na huyu mtumishi alikuwa anasema
our problem is one.
kwamba shida yetu ni moja.
Instead of speaking to the mountain,
Licha ya kuongeresha mlima,
we speak about our mountain.
huwa tunaongereshea milima yetu.
Instead of speaking to our problem,
Licha ya kuongea kwa juu ya shida yetu,
we speak about our problems.
huwa tunaongea kuhusiana na shida zetu.
Instead of speaking to the things that are fighting us,
Badala ya kuongelea mambo ambayo yanatupiga,
we speak about them.
huwa tunaiongea kuihusiana.
Instead of speaking about our victory in whatever is moving against us.
Badala ya kuongea vile ushindi unaotembea juu yetu,
If these people said,
kama hawa watu walisema
let us build ourselves a city.
ya kwamba tujenge mji kwa ajili yetu,
So as God has said in Genesis chapter 1 verse 27,
kama vile Mungu ameagiza katika Mwanzo 1:27,
we can spread from here.
tungeweza kuenea kutoka pale.
Instead of building the city up,
Badala ya kujenga mnara juu,
we can increase the buildings across the earth.
tunaweza ongezea manyumba chini ya dunia.
Let me tell you for certainty,
Wacha nikwambie kwa ukweli
God would not have come down.
ya kwamba Mungu hangeshuka chini,
But now,
lakini sasa
they have a mind of concentrating themselves in a small place.
wako na mafikiria ya kuweka katika sehemu ndogo,
And instead of going breadthward,
na badala ya kuenea,
breadthward,
badala ya kuendelea kwa upana,
upana, they decided as we increase,
waliamua kama vile tunavyoendelea kuongezeka
let us take the extra people up there.
ya kwamba tuendelee kujenga tukiinua watu juu,
Let's continue putting more people up there.
ya kwamba tuendelee kuweka watu wengi juu,
As more as they are born,
kama vile walivyoendelea kuzaliwa.
kuzaliwa. They wanted them to occupy upper and upper, upper and upper rooms.
Walikuwa wanataka wajinyakulie sehemu ya juu na juu sana.
But the blessings were upon what?
Lakini sorry.
The blessings were upon what? Baraka zilikuwa juu ya nini?
Baraka. Baraka zilikuwa juu ya nini?
The blessings were upon be fruitful.
Baraka zilikuwa juu ya kuzaana.
Amen.
Amen.
And the blessings also were about spread.
Na baraka pia zilikuwa juu ya kuenea.
Can I speak the blessing now?
Na naweza nena kuhusu baraka sasa.
The Church of Full Gospel Churches of Kenya, main branch Karagita.
Kanisa la Full Gospel Churches Karagita,
Increase and do not be few.
Naomba muongezeke na msiwe wachache
in all areas of life.
katika sehemu zote za maisha,
Do that in the name of Jesus.
na mfanye hivyo katika jina la Yesu,
And do not be constrained.
na msiletwe pamoja
Do not be constrained.
ama msizuiliwe.
Msizuiliwe. Increase in all things sideways.
Muenee katika upana wote.
Ay, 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 ay. You are not hearing me.
Amnisikii watu wa Mungu.
People of God, the Full Gospel Churches of Kenya main branch character.
Full Gospel Churches of Kenya main character.
Increase in all areas of life.
Naomba mpanuke katika sehemu zote za maisha.
Be fruitful in your businesses.
Naomba mzaane sana katika biashara zenu.
Be fruitful in your businesses.
Naomba biashara yenu iongezeke.
Be fruitful in your families.
Naomba muongezeke katika familia.
Be fruitful in your ministry.
Naomba muongezeke katika huduma.
Be fruitful in the church.
Naomba muongezeke hata katika kanisa.
Do not be few in anything.
Naomba
Do not be few in anything.
msijazwe na chochote.
Do not be few.
Au msipungukiwe na chochote katika jina la Yesu.
Msipungukiwe. In the name of Jesus. Do not be few in your finances.
Naomba msipungukiwe na pesa.
Do not be few in resources.
Naomba msipungukiwe na
Do not be few in plots and chambers.
naomba msipungukiwe na mashamba na haleluya.
Hallelujah. From the altar I release those blessings.
Na kutoka madhabahuni na achilia hizo baraka,
As God spoke of them in Genesis chapter 1 verse 27.
kama vile Mungu anainena kuhusiana na Mwanzo 1:27.
Blessing number 2.
Baraka la pili,
Let your resources, let your, my God, my God, let all that you touch spread to the whole face of the earth.
wacha kile ambacho utaguza kiongezeke katika uso wa dunia katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Can also say, let me increase.
Na pia ni vizuri kusema wacha niongezeke.
Don't start asking, how will I increase?
Nitaongezeka aje?
Do not start beginning and to say, how will I increase?
Oh, usianze kufikiria ni vipi nitaongezeka.
The blessings of increasing has already been released.
Baraka za kuongezeka zimeachiliwa.
Receive them in the name of Jesus.
Zipokee katika jina la Yesu.
And let nothing constrain you.
Na usiache kitu chochote kikuzuilie.
Let nothing pull you back.
Wacha kusiwe na kitu kitakuvuruta chini.
Let nobody tell you otherwise.
Usikubali mtu akugeuze katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. If you receive this blessing, put your hand and give Jesus a mighty hand.
Kama umepokea hizi baraka, pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. If the Lord has said increase, just increase.
Kama Mungu amesema ongezeka, wewe ongezeka.
If the Lord has said multiply, just multiply.
Kama Mungu amesema uzaane, zaana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. If the Lord says grow, grow.
Kama Mungu amesema kuwa, lazima ukue.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
That is our blessing and our word today.
Na hiyo ndiyo baraka na neno letu la siku ya leo.
Praise be to the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Listen.
Nisikize.
Although the journeys are not well explained here,
Hata kama safari haijaelezewa vizuri hapa,
safari hizo, we can deduce from the scriptures
tunaweza ona katika maandiko
that God came down.
ya kwamba Mungu aliweza kushuka chini.
Number one, he first came to survey.
Jambo la kwanza alipokuja ni kuchunguza.
Amen.
Amen.
Our God is a God who do survey.
Mungu wetu ni Mungu ambaye huchunguza.
He does not just act without knowing exactly how the situation is.
Yeye huwa hachukui hatua kama hajafahamu vizuri shida ni gani.
Let me remind you of this God.
Wacha nikukumbushe kuhusu huyu Mungu.
In the book of Genesis chapter 18,
Katika kitabu cha Mwanzo 18,
when he was going down to Sodom and Gomorrah
wakati alikuwa anaenda katika Sodoma na Gomora
to see what he had already heard.
kuangalia kile ambacho alikuwa amesikia.
I've said God is a God who do survey.
Mungu, nimesema Mungu wetu huwa anakuja kuchunguza.
When you have a thought of increasing, he comes to see whether you are activating your thoughts.
Wakati anakusudia tuongezeke,
When you have thoughts of increasing,
Wakati unapata wazo la kuongezeka,
Mawazo, God comes down to see whether you are activating your thoughts.
Mungu huja kuangalia kama unafanyisha mawazo yako kazi.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
He told Abraham,
Akamwambia Abrahamu
I've heard of the sin of Sodom and Gomorrah,
ya kwamba nimesikia dhambi ya Sodoma na Gomora, na sasa nimekuja chini,
and now I have come down to see, I've come to survey.
nimekuja kuchunguza.
Give this God a mighty hand.
Naomba umpe Mungu wetu makofi mazuri.
Give this God a mighty hand.
Mpe huyu Mungu makofi mazuri.
Ndukae gwĩciria Ngai ndokaga kũrora project yaku.
Na usifikiria kwamba Mungu haji kuangalia project yako.
Ndukae gwĩciria Ngai ndokaga kũrora kĩrĩa wambĩrĩria gwĩka.
Usifikiria kwamba Mungu haji kuangalia kile ambacho unakusudia kufanya.
Onokorwo ndekwĩraga rĩ, he is a God who do survey.
Hata kama huwa hakwambii, yeye ni Mungu ambaye huja kuangalia.
He came down to Sodom and Gomorrah
Akashuka kwa Sodoma na Gomora
to see whether what he had heard was what was happening.
kuja kuthibitisha kwamba kile alisikia kama kinafanyika.
And when he had surveyed,
Na wakati aliweza kuchunguza,
he confirmed that his ears
akaweza kujua kwamba masikio yake na kile ambacho alikuwa amesikia ya kwamba ni cha ukweli,
and what he had heard is true, because his eyes confirmed that.
maana macho yake aliweza kuthibitisha lile.
Now, when these people began building,
Wakati hao watu waliendelea kujenga,
I told you he allowed them to build. I told you he allowed them to build.
nilikwambia aliwaruhusu kujenga,
And then he came to survey their minds and their intention.
na akashuka kuchunguza mawazo yao na malengo yao.
And when he saw these people have nothing, no will to spread and fill the earth.
Na wakati aliona ya kwamba hawana mawazo, hawana nia ya kuzaana na kujaza nchi,
Near. He saw they have no intention.
akaona hawana yale malengo.
Number two, they have an intention to build themselves a city, so to create themselves a name.
Jambo la pili, wako na nia ya kujenga mnara ili wajitwalie jina.
How many knows it is the only name of Jesus Christ we are supposed to build up?
Ni nani anajua kwamba ni jina la Mungu pekee linafaa
How many knows it is the name of Jesus Christ alone we are supposed to build up?
Ni wangapi wanajua kwamba ni neno pekee la Yesu linafaa kujengwa?
Ni jina pekee ya Yesu Kristo tunatakiwa kujenga.
Amen.
Ni wangapi wanajua jina la Kristo Yesu pekee ndiye tunatakiwa kujenga na kuliinua?
Nĩ igana moya tũtwagĩrĩirwo nĩ gwaka rĩtwa rĩa Jesu na kũrĩambararia rĩo rika.
Majina mengine yote Mungu ata confuse kwa language.
Majina mengine yote Mungu ataleta mambo ya kuchanganyikiwa.
Amen.
Amen.
And God said,
Na Mungu akasema,
now the second journey,
safari ya pili,
let us go down
iwacha twende chini, tushuke chini
and see what these people are doing.
na tuweze kuona kile hawa watu wanafanya.
And having surveyed,
Na wakati aliangalia
he knew exactly what to do to them.
akajua kile ambacho atakawafanyia.
Listen to me.
Nisikize vizuri.
He looked at the strength these people had.
Akaangalia nguvu watu hawa walikuwa nao,
He looked at the potential.
akaangalia uweza,
He looked at the strength. The strength
akaangalia nguvu ambao hawa watu walikuwa nao,
these people had. He looked at the potential.
akaangalia uweza ama wa ndani, uwezo wa kindani ambao hawa watu walikuwa nao.
Uwezo wa kindani these people had. And because it is he who had created them,
Ni kwa sababu ni yeye alikuwa amewaumba
and he had deposited that potential in them,
na alikuwa amewekeza huo uweza ndani yao.
the potential to increase,
Uweza wa kuongezeka, uwezo wa kuenenda ama kujaa.
the potential to spread, God could not touch their strength.
Mungu hangeweza kuguza nguvu zao,
God could not have touched their potential,
na Mungu hangeguza uweza wao wa kindani,
because they would have become like cripples.
maana wangekuwa kama
Viwete.
viwete.
If God touched their strength, if God touched their strength,
Kama Mungu aliguza nguvu zao,
nguvu zao, they would in no means be able to spread as he had indicated.
hawangeweza kuenea vile Walienea kama vile ilikuwa mwanzo.
If God touched their potential to increase and multiply,
Iwapo Mungu angeguza nguvu zao za kuongezeka,
they would not have the potential and the ability to reproduce.
hawangekuwa na uweza na nguvu ya kuazaana.
I release this to you.
Na naachilia hii kwenu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
How many are ready for these 2 points?
Ni wangapi wako tayari kwa haya mambo mawili muhimu?
I want to release these 2 points to you.
Naenda kuachilia mambo haya mawili muhimu.
If God could not touch the strength of the people,
Iwapo Mungu hangeguza nguvu za watu,
who can touch the strength you have?
ni nani anaweza kuguza nguvu ambayo uko naye?
I release this point to you.
Ninaachilia hii mambo muhimu kwako, ya kwamba hata sio shetani.
Not even the devil. Amen.
Amen.
The devil cannot touch or tamper with the strength already God has given you.
Hata shetani hawezi cheza na nguvu ambayo umepewa. Hamnisikii?
If God could not tamper with the strength of the people,
Iwapo Mungu hakuguza nguvu ambayo alikuwa amewapa watu,
what power does the devil have?
ni nguvu gani ambazo shetani yako nazo?
Turn to your neighbor, tell your neighbor,
Guze jirani yako, mwambie jirani,
nothing will take your strength away.
hakuna kitu kitachukua nguvu zako kwenda naye.
Ooh, hallelujah. Are you hearing me?
Haleluya. Unanisikia vizuri?
I come back to you again.
Nimerejea kwako
Nothing will take your strength away.
ya kwamba hakuna kitu kitaweza kunyakua nguvu zako.
Whatever it is, I declare, nothing will take your strength away.
Na haijalishi ni nini, hakuna kitu kitaweza kuchukua nguvu zako.
Let me hear the church say, in the name of Jesus.
Na sisikii kanisa likisema katika jina la Amen.
And let me now bring you to the church, bring you to yourself or to ourselves. Let me now bring you to ourselves.
Oh, wacha sasa niwalete nyinyi kwetu.
Amen.
Amen.
To ourselves collectively.
Kwetu
Kwetu sisi.
sisi kwa njia mwafaka,
The strength of this church.
ya kwamba nguvu za hili kanisa,
Finish it. The strength of this church.
nguvu za hili kanisa,
The strength of these people who are seated before me.
nguvu za hawa watu wameketi mbele yangu,
Nothing will be able to take the strength away.
hakuna kitu kitaweza kuchukua nguvu zao.
That is why Paul said,
Na hivyo ndiyo sababu Paulo anasema
I can do all things through Christ who strengthened me.
ya kwamba naweza afanya mambo yote kupitia Yesu Kristo antiaye nguvu.
Lift up your hand and say like Paul, I can do all things.
Inua mkono wako useme naweza kufanya mambo yote.
Let me hear you say, I can do all things
Na inua mkono wako nisikie ukisema naweza kufanya mambo yote
through Christ who strengthened me.
kupitia Yesu anitiaye nguvu.
If the strength I have is of Christ,
Hata nguvu niliyo naye ni ya Yesu.
if the strength I have is of Christ, kama,
Kama nguvu niliyo nayo ni ya Kristo, hakuna mtu ataweza kuinyakua.
nothing will take it away. Hallelujah. Celebrate yourself, celebrate your strength in the name of Jesus.
Unaweza jishangilia katika jina la Yesu.
Glory to God.
Jina la Bwana libarikiwe.
I bring you this second point.
Naleta hii sababu muhimu ya pili, hii jambo la pili muhimu katika jina la Yesu.
This second point. In the name of Jesus. If the Lord could not tamper with the potential of the people,
Iwapo Mungu hakuguza nguvu za watu, uwezo wa ndani,
hakuguza uwezo wa ndani. If the Lord did not tamper with the potential of the people,
iwapo Mungu hakuguza uwepo wa ndani wa watu,
uwezo wa ndani wa watu, the potential you have inside of you,
uwezo wa ndani wa watu, uwezo ulio naye ndani yako,
plus the potential and the power of the Holy Spirit, the potential of the Spirit God has deposited in you.
ukiongeza uweza ambao umewekwa ndani wako wa Roho Mtakatifu,
I come to you again and say,
ninakuja kwako na kukwambia
nothing will take that potential away.
ya kwamba hakuna kitu kitaweza kuchukua hiyo nguvu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Nothing will take that potential away.
Hakuna kitu kitaweza kunyakua hiyo uweza wa ndani.
But there is something we should be cautious of.
Lakini kuna kitu tunafaa kuwa makini kwalo.
I say again, there is something we need to be cautious of.
Lakini kuna kitu ambacho tunafaa kuwa makini sana.
Now God is saying,
Na sasa Mungu anasema,
you see what these people have begun to do.
unaona, sorry.
You see what these people have begun to do.
Unaona kile hawa watu wameanza kufanya,
Nothing will constrain them.
hakuna kitu kitawazuilia.
Ona Ngai nĩ arutire wĩra.
Hata Mungu aliweza kutoa ushuhuda.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Atĩ andũ aya ũndũ ũrĩa mambĩrĩria gwĩka,
Ya kwamba kile kitu hawa watu wameanza,
gũtirĩ ũndũ kana kĩ gĩkũmagirĩrĩria.
hakuna kitu ama jambo litaweza kuwazuilia.
Isn't it a good report?
Sio saa jambo nzuri ama ripoti nzuri.
Isn't it a good report?
Sio ripoti mzuri.
God considering the strength of the people,
Mungu alikuwa anatazama uweza wa watu.
God considering the potential he had already given them,
Mungu, aha.
God considering the potential he had already given them,
Mungu akiangalia uweza ambao alikuwa amewapa,
he also resoluted
na pia akakuja na jawabu
that these people, nothing will stop them from doing what they are doing.
ya kwamba hawa watu hakuna kitu kitaweza kuwazuilia kutokana na kile wanaweza kufanya.
Now, my brothers and my sisters,
Na sasa ndugu na dada yangu,
what is that that will be too hard for us to accomplish?
ni nini hicho kilicho ngumu sana kwetu sisi kukamilisha?
If God has given us the strength,
Kama iwapo Mungu ametupa uweza,
if God has given us the potential,
ikiwa Mungu ametupa uweza,
and thirdly, if God is not against us,
na la jambo la tatu, kama Mungu sio kinyume nasi, jina la Bwana libarikiwe.
blessed be the name of the Lord. What did these people lack?
Ni nini hawa watu waliweza kukosa?
Praise be to the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Who can answer me that question?
Ni nani anaweza nijibu lile swali?
What did these people who were building the Tower of Babylon lack in their life?
Ni nini hawa watu waliokuwa wanajenga mnara wa Babiloni walikosa?
Somebody just stand and tell us.
Ni nani anaweza inuka na kutuambia?
Unafikiria ni nini watu hao walikosa ili wasifaulu?
Ureciria nĩkĩ andũ aya magire nĩgetha mage gũthiĩ na mbere?
Please, somebody don't fear. Any answer is an answer.
Ndaho jambo jibu lolote ni jibu.
Get a mic quickly.
Naomba apewe microphone.
Ni nini watu hawa walikosa ili wakakosa kufaulu?
Hihi nĩkĩ andũ aya magire nĩgetha mage gũthiĩ na mbere?
They lacked recognition, they lacked wisdom and recognition.
Thank you. Let's put our hands together for him.
Naomba tumpe makofi mazuri.
Somebody else?
Ni nani mwingine?
What did these people lack?
Ni nini hawa watu waliweza kukosa? Naona secretary anainua mkono, apewe mic.
Yes? Florence, quickly. Get the mic.
Apate microphone.
What did these people lack? I'm looking for two things.
Nini? Anaangalia mambo mawili.
Unity.
They lacked unity.
Walikosa umoja.
Let's give her a hand.
Naomba tumpigie makofi.
Somebody else.
Ni nani mwingine atajaribu?
Chairman
Chairman
and Mary back there.
na pia Mary pale nyuma.
Mary Wamatho back there. Please be coming.
Naomba uwe unakuja hapa mbele, karibia hapa mbele Mary.
Listen, they had the strength, they had the potential.
Ya kwamba walikuwa na nguvu na walikuwa na uweza.
Approach your answer, chairman, from what God came to do. Approach your answer from what God came down to do.
Naomba uangazie jibu lako kwa kile Mungu alikuja kufanya.
Ignore my direction. Say what you want to say.
Walikosa mwelekeo wa neno la Mungu. The intention of God.
Aha. They missed the intention of God. Mary, quickly come. Don't wait for the mic there.
Walikosa mwelekeo wa Mungu. Mary, kuja haraka.
Walikosa imani na upendo.
Amen. Give her a hand. Somebody else.
Naomba tumshangilie mwingine.
Somebody else. Yes, back there. Quickly.
Yes, Deacon.
Quickly.
Kwa upesi.
These people lacked two things.
Hawa watu walikosa mambo mawili.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Walikosa kusikizana lugha.
Aha, aha, aha. Walikosa kusikizana lugha. Give that gentleman a hand.
Naomba tumpigie makofi mazuri.
The second thing,
Jambo la pili,
Walikosa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Ayaya.
Walikosa nguvu za Mwenyezi Mungu.
They lack the power of God.
Put your answer in a more, let me not direct you. Weka jibu lako wachana sasa na nguvu za Mungu, acha na Mungu.
Naomba usiweke Mungu.
Wacha usiseme nguvu za Mungu. Tunaona nguvu za Mungu na tunasikia Mungu.
Amen.
Ni nini exactly dada yetu alikosa? Chukua hiyo mic tena tueleze. Now you have the answer. You're very correct.
Sasa uko na jibu.
Ni nguvu za Mungu alikuja kuondoa. Mungu
Let me help you.
Wacha nikusaidie dada yetu.
I'm helping the church.
Na ninasaidia kanisa pia.
I have said, if God has given the potential,
Nimesema ya kwamba kama Mungu alikuwa amepeana uweza,
if God has given the strength,
kama Mungu amepeana nguvu,
and God is for us,
na Mungu ni wetu,
nothing would have stopped the tower from going to heaven.
Hakuna jambo lingezuia mnara kuelekea mbinguni.
Walikosa mambo mawili.
Magire maundu merĩ tu.
Walikosa Mungu upande wao,
Magire Ngai mwena wao,
na wakakosa lugha ambao wangeelewana.
Na makiaga lugha ĩrĩa mangĩaiguithanirie.
Now, this is my advice to us.
Hivyo basi huu ndio ushauri wangu,
Shauri. Understand we have the strength.
ya kwamba uelewe tuko na nguvu.
Nothing can take away our strength.
Hakuna kitu kinaweza nyakua nguvu zetu.
Understand we have the potential.
Kumbuka tuko na uweza,
Nothing can take away our potential.
na hakuna kitu kinaweza nyakua uweza wetu.
Two things we need on our side.
Mambo mawili ambayo tunataka kwa upande wetu.
We need a common understanding language.
Tunahitaji lugha moja ambayo ni ya kuelewana.
Amen.
Amen.
Number two, we need God to be on our side.
Jambo la pili, tunahitaji Mungu kuwa wa upande wetu.
God was against these people.
Mungu alikuwa kinyume cha hawa watu.
He confused their language.
Yeye aliweza kufanya wasielewane,
And every speech they gave.
na kila jambo waliweza kunena.
Let me give you a difference between language and speech.
Wacha nikupe utofauti wa hotuba na lugha.
Lugha. Give my interpreter a hand. That is powerful.
Amen.
Hotuba na lugha.
Hotuba na lugha.
What is language?
Lugha ni nini?
Language is a form of words put together or letters put together to make a word, a language.
Lugha,
I'm beginning from far.
tuanzie moja. Lugha ni baina ya herufi ambazo zimewekwa kwa pamoja na ili itengeneze neno,
Ya letters to make a word. And the words are connected together to make an understandable or a meaningful sentence.
na hiyo maneno inawekwa kwa pamoja kuleta jambo ambalo
Sentensi. Sentensi ni Kiswahili.
sentensi ambayo italeta maelewano.
Amen.
Amen.
And now, sentences and sentences combined together in a certain form.
Na sasa katika hiyo sentensi na sentensi ambazo zimewekwa kwa mtiririko fulani,
And such that if somebody speak, however lengthy the speech is,
na kwa hivyo basi, sorry,
kama mtu angeongea,
na kwa hivyo basi kama mtu angeongea,
I would be able to understand what they are doing.
basi nitaweza kuelewa kile anasema.
If I understand what my friend or my neighbor is saying,
Nikiweza kuelewa kile jirani ama rafiki yangu anasema,
now that understanding when we speak of sentences and form of communication will bring us together.
hivyo basi ile lugha ambayo tunazungumza inatuleta pamoja.
And now, when people have got a certain form of communication using words and sentences,
Na kwa hivyo watu wakati wanatumia maneno ama lugha moja,
they are identified by the language as a people.
wanaweza kueleweka Kwa lugha kama ni watu.
I was doing research yesterday and I found that Kenya has got 42 tribes.
Na nilikuwa nafanya utafiti jana nikakuta ya kwamba Kenya iko na lugha tofauti ya 42.
Tribes, tribe, kabila.
Kabila 12.
And Kenya has got 68 languages.
Na Kenya iko na lugha 68.
Every language identifies a people.
Na kwa kila kabila, kwa kila lugha
Every language identifies a people.
inafanya watu fulani wajulikane.
This is just by the way.
Na hii ni ile tu ya kupitia.
When we arrived in India,
Wakati tulifika pale India,
we had people speaking Kikuyu.
tulisikia watu wakiongea Kikuyu.
We had people speaking Luo.
Kuna watu walikuwa wanaongea Kijaruo.
We had people speaking Kisii.
Kuna watu walikuwa wanaongea Kikisii.
We had people speaking Embu and Kikamba.
Kuna watu waliongea kwa Kikamba na
Hiyo tu yote.
Embu na hiyo yote.
Whenever we heard or saw such a person,
Na wakati tulisikia ama kuona mtu kama yule,
we took them as our brothers.
tuliweza kuwachukua kama ndugu zetu,
We could not hesitate stopping them. Where do you come from? From Kenya.
na hatungejizuilia kuwasimamisha na kuwauliza, je, mmetoka
Which part of our country do you come from?
ni sehemu gani ya nchi ambayo mnatoka?
And you can imagine all our differences.
Na unaweza fikiria ya kwamba ile utofauti wetu wote inakuwa imeunganishwa
We are now united by the virtue of being people who come from the same country.
kwa jambo moja ya kuwa tumetoka katika nchi moja.
What am I saying?
Ninasema nini?
A language unites a people.
Ya kwamba lugha huunganisha watu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
A common language in the church unites a people.
Na lugha moja katika kanisa inaunganisha watu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
When people are speaking the same thing,
Wakati watu wananena lugha moja,
when people are discussing the same thing,
na wakati watu wanazungumzia jambo moja,
when the words in the mouth of people are for the same thing,
wakati maneno katika midomo ya watu ni
are for the same thing,
inakuwa ni ya lengo moja.
the language unites a people.
Sorry.
Language unites a people.
Lugha inaunganisha watu.
And now when God came down,
Na wakati Mungu alishuka chini,
number one, he stood against what they were doing because it was against his will.
jambo la kwanza alikuwa kinyume na kile walikuwa wanafanya, maana ilikuwa ni kinyume na mapenzi yake.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Number two, God confused their language.
Na jambo la pili, Mungu aliweza kufanya wasielewane kwa lugha
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
And now, because of failure to understand what your neighbor or your colleague is saying,
Na sasa kwa sababu ya kukosa kuelewa kile jirani yako anasema,
people started going into different directions.
watu wakaanza kwenda njia tofauti tofauti.
Let me give you this illustration.
Wacha nikupee hii picha.
Go to a building site,
Enda kwa sehemu ambayo inajengwa,
a stone building.
katika ujenzi wa mawe.
We expect to have a foreman.
Tunatarajia kuwa na msimamizi.
We expect to have the mason.
Tunatarajia kuwa na fundi.
We expect to have the helper.
Tunatarajia kuwa na mtu wa mkono.
And we expect to have the suppliers of the material.
Na pia tuwe na watu ambao wanaleta vifaa vya kujenga.
Imagine you are now the mason
Hebu fikiria kwamba wewe ndiye fundi na uko na mtu wako ambaye anakusaidia.
and you have your helper. Wire mundu wa moko atiriri,
Ueleze mtu wako wa mkono,
thiĩ ũndehere gĩciko,
enda uniletee kijiko, aende akuletee ile nyundo.
akũrehere nyondo. At first ungefikiria nini?
Katika mawazo yako ũgwĩciria atĩa?
No ndanajigua we.
Ni kama hakunisikia vizuri.
Na sasa unamwambia kwamba
Na rĩu ũkamwĩra,
ndakwĩra ũndehere gĩciko gĩa tĩri,
nimekwambia uniletee kijiko ya mchanga,
aende akuletee mbao.
ningĩ athiĩ akũrehere mbaũ.
Si utasema ni madharau?
Ithe ndũgwĩciria nĩ madharau.
Na angĩkorwo wĩ mũndũ wa kũhiũkĩrwo rĩ,
Na kama wewe ni mtu wa kukasirika haraka,
ithe njamba ĩyo ndĩkũrĩa rũhĩ.
sio huyo jamaa atakula kofi.
Praise God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I'm telling you, there are things the Bible has not told us.
Na nimekwambia kwamba kuna mambo, nakwambia kuna mambo Biblia haijatuambia.
I'm telling you, I'm telling you. Because the Bible has not said or disclosed anything. Those which are not important.
Kwa sababu Biblia haikuelezea yale ambayo sio muhimu.
Before these people began spreading to different directions,
Kabla hawa watu waweze kwenda kwa njia tofauti tofauti,
I was checking in the Bible the word confound.
nilikuwa naangalia
I mean, in the dictionary. I was checking the word up in the dictionary, the word confound.
katika dictionary nilikuwa naangalia neno
Confound. Kuchanganyishwa kwa lugha. What exactly God did?
kuchanganyishwa kwa lugha.
One of the other word for compound means turmoil.
Jambo moja ambalo lina
Machafuko. Turmoil. Machafuko.
kuchanganyishwa kwa lugha ni machafuko.
In other words, when God came down,
Na kwa maneno mengine, wakati Mungu aliweza kushuka chini
hakukuwa tu na mchafuko wa lugha,
na gutiarĩ tu na kwaga kũiguithania,
kulikuwa na mchafuko wa uhusiano.
nĩ kwarĩ na kwaga ona kũnyitanĩra maũndũ.
Mwathani Ngai arogocwo.
Bwana pewe sifa.
Na pia si vibaya kuimagine ya kwamba hata vita ilitokea.
Na to ũru gwĩciria ona nĩ kwarĩ na kũrũa.
Unafikiriaje mtu akiwa huko 100 meters
Ĩ hihi ũgwĩciria atĩa mũndũ e igũrũ mita ta 100
umwambie enda uniletee nyundo,
ũmwĩre thiĩ ũndehere nyundo,
aende kwa duka akuletee mandazi,
athiĩ nduka-inĩ akũrehere mandathi,
na tena achukue kama dakika 30?
na ningĩ ahũthĩre ta ndagĩka 30?
Si tayari utakuwa umekasirika?
Ĩ hihi ndũgũkorwo ũrakarĩte?
Ithe mũndũ toe moko na igũrũ.
Si mtu anaweza chukua mikono juu?
This is the nature that was found in the building site of the Tower of Babel.
Na hii ndiyo picha iliyopatikana katika mnara wa Babeli.
I cannot conclude this message.
Siwezi maliza huu ujumbe, lakini wacha nikwambie,
But let me tell you, if we be a people, if we be a people
sorry. Kama tutakuwa watu
who have got tongue and language and words,
ambao wako kwa wanaenda kwa lugha moja na maneno
with the purpose of bringing us together,
kwa makusudio ya kutuleta pamoja,
this is a people
hawa ni watu
with a blessed language.
ambao wako na lugha ambayo imebarikiwa.
And I want to caution the church.
Na nataka kulitia mkazo kwa kanisa.
Watch out who is talking to you.
Angalia vizuri ni nani anayenena na wewe.
Watch out who is telling you what.
Angalia ni nani anayekwambia nini.
Watch out what you are being told.
Angalia kile ambacho unaambiwa.
If it is not building you, ignore it.
Kama sio cha kukujenga, wachana nacho.
If it is not bringing you to a united people with a united language, which is a blessed tongue,
Kama sio kijambo linakuleta kwa watu ambao wameunganika, ambao wamebarikiwa na ulimi ambao umebarikiwa,
just understand,
eza kuelewa
these people have come to scatter you from the purpose of God.
ya kwamba hawa watu wamekuja kutawanya kutokana na mapenzi ya Mungu.
Let me tell you, God had no evil by scattering them.
Wacha nikwambie,
In fact, he was helping them to spread had he had indicated.
Mungu hakuwa na uovu wowote wa kutawanya, bila alikuwa na makusudio mazuri ya kuwasaidia ili waweze kujinyakulia nchi yote.
Ya kuwasaidia. To occupy the whole earth. But the devil took advantage.
Lakini shetani akaweza kupata nafasi,
And the spirit of scattering is also operating in the world today.
na hiyo roho ya kutawanya ingali inafanya kazi hata siku ya leo.
Watch it in the politics.
Iangalie katika
Politics.
siasa.
They are full of ways of dividing people.
Kuna njia nyingi za kutawanya watu.
Watch it. Watch it as it works in people who hate one another.
Iangalie inapofanya kazi kwa watu ambao wanachukiana.
Watch it working in people who do not want people to progress.
Iangalie kwa watu ambao hawana makusudio ya kuendelea mbele.
And be cautioned.
Na uchukue tahadhari.
I tell you again, God did not come down to confuse their language for evil.
Nimekwambia mara tena ya kwamba Mungu hakukuja kuchanganyisha lugha zao kwa uovu.
He came to help them spread and he had blessed them. In fact, understand this. God came to help them fulfill what his intention was, and also to get the blessings of the spreading.
Ni vizuri kuelewa ya kwamba Mungu alikuwa na makusudio Ya yeye waweze kuongezeka
and occupy the land as much as he had desired.
na waweze kujinyakulia nchi kama vile yeye mwenyewe alikuwa amekusudia.
But the devil took advantage of it.
Lakini shetani akachukua hiyo nafasi.
When somebody comes to you
Wakati mtu anakuja kwako
and tell you contrary to what God says,
na anakuambia kinyume ya kile Mungu anasema,
that person is pulling you away from the plans of God.
huyo Mungu anakutoa katika mpango wa Mungu.
When somebody comes to you
Wakati mtu anakuja kwako
and tell you against your will and against your plan, which you know are of good, good, good reason and intention in the eyes of God,
anakutoa katika mpango uliojua ni mzuri katika macho ya Mungu,
beware of such a person.
ni vizuri kuwa mwangalifu kwa yule mtu.
The intention was good.
Nia yao ilikuwa nzuri
Their tongues were confused or compounded.
na lugha zao basi zikaweza kuchanganyishwa.
And when the devil took advantage of it,
Na wakati shetani alichukua ile nafasi,
we find now people are moving with cursed tongues,
tunaona watu wakienda na lugha ambazo hawaelewani,
cursed language,
lugha ambazo hazielewani,
that instead of moving with blessed language.
badala ya kwenda na lugha ambazo zimebarikiwa.
Matthew 18:19, as I conclude.
Mathayo 18:19 nikitamatisha.
The Lord Jesus said,
Yesu Kristo akasema
I tell you of truth,
ya kwamba ninawaambia kwa hakika,
if any two of you on earth
iwapo wawili wenu katika dunia
will agree
ya wataweza kukubaliana
on anything you touch in your prayers,
kwa jambo lolote kupitia maombi,
Jesus said, it shall be done by my Father in heaven.
Yesu akaweza kusema ya kwamba itafanyika na Baba yetu aliye mbinguni.
If any two of you,
Iwapo baina yenu nyinyi wawili,
if this church move with the power, authority, and anointing of agreement,
kama hii kanisa itaondoka na mwondoko wa nguvu na mamlaka,
nguvu, mamlaka, na upako, nothing will be too hard for us.
Amen, hakuna kitu ambacho kitakuwa ngumu kwetu.
With a blessed language, blessed tongues,
Kwa ndimi ambayo imebarikiwa na lugha ambayo imebarikiwa,
tongues that does not poison one another,
ndimi ambazo haziweki sumu kwa mmoja na mwingine,
tongues that not direct other people to different directions.
ulimi ambao hautoi watu kwa njia za Mungu na kuwaweka kwa njia tofauti.
I see a strong church.
Ninaona kanisa ambalo lina nguvu.
I see a church moving in the mighty power of God.
Ninaona kanisa likiondoka na mwondoko wa nguvu za Mungu,
And I see a church accomplishing great things in the name of Jesus.
na ninaona kanisa likiweza kuwafikiana mambo makubwa katika jina la Yesu.
And as long as the Emmanuel lives, and as long as Emmanuel lives, Mungu aishivyo,
Sorry. Na kama vile Emmanuel anaishi, kama vile Mungu aishivyo,
we are moving to great achievements.
tunaenda kuwafikiana kwa mambo makuu.
I say it in the name of Jesus.
Ninasema katika jina la Yesu
We are moving to great accomplishment.
ya kwamba tunaenda kwa mambo makubwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I now speak to your tongue.
Na sasa ninanenea ulimi wako
Let it be a blessed tongue,
ya kwamba ukuwe ni ulimi ambao umebarikiwa,
speaking building things,
unaonena mambo ya kujenga,
speaking great things of strength to one another.
ambao inanena mambo makubwa kwa mmoja na mwingine.
If you find somebody who is telling you against anything that has been spoken,
Ukipatana na mtu ambaye ananena kinyume na kile ambacho umenenewa,
just to know that that is an enemy of your fellowship with God and an enemy of your fellowship with your brethren.
ujue ya kwamba huyo ni adui wako na Mungu na adui wako na maendeleo yako.
That is an enemy of your greatness in the kingdom of God.
Na huyo ni adui wako wa mambo makuu katika ufalme wa Mungu.
That is an enemy of great accomplishment in the church where you are part and a partaker of everything.
God wants us to do.
Ujue kwamba huu ni adui wa kile Mungu amekusudia yako kuhusiana na kanisa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
For a minute, let us rise up.
Kwa dakika moja naomba tusimame kwa miguu yetu.
I want you to pray for your tongue.
Nataka uombee ulimi wako.
I want you to pray for your mouth.
Nataka uombee mdomo wako.
I want you to pray for your language.
Nataka uombee lugha yako.
I want you to pray for the things you say.
Nataka uombee maneno ambayo umesema.
I want you to pray for anything you can conceive in your mind and speak it in your tongue.
Nataka uombee kile kitu unaweza pokea kwa fikiria yako na unene na kwa ulimi wako.
Na unene Amen.
Amen.
Tell God, Lord, bless my tongue.
Mwambie Mungu, Mungu bariki ulimi wangu.
Lord, bless my tongue.
Mungu bariki ulimi wangu.
If my tongue is full of poison, change it, my Father.
Kama ulimi wangu umejaa poison, ujaze na
Change it. Change it, my God.
iangalie Mungu wangu.
I want to walk with a blessed tongue.
Nataka kutembea na ulimi ambao umebarikiwa.
I want to walk with blessed words.
Nataka kutembea na maneno ambayo yamebarikiwa.
I want to walk with words that lift up my sister, lift up my brother.
Nataka kutembea na maneno ambayo inaweza inua ndugu na dada.
I want to speak something that people will come to see and see the glory of God in it.
Nataka kunena mambo ambayo watu wataiona na kuona ukuu wa Mungu ndani yake.
I don't want to have a language. I don't want to have a talk. I don't want to be a person with words that break the heart of others.
Sitaki kuwa na ulimi, sitaki kuwa na maneno ambayo itakuwa ni sumu kwa wengine.
Imagine the people who destroyed, the building of the Babel.
Unaweza fikiria wale watu walikuwa wanajenga ule mnara.
It is the same people who agreed.
Ni watu wale wale tu waliweza kukubaliana
May our unity and our coming together
ya kwamba wacha kukuja kwetu kwa pamoja
be read and be guided by what comes from our tongues.
na iweze kuongozwa na kile ambacho kinatoka katika ulimi wetu.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
You can touch your mouth, tell God, bless this tongue, bless this mouth, bless my tongue. Give me words that are blessed. Yeah, my God. Pray now.
Unaweza guza ulimi wako na mdomo wako ukimwambia Mungu nipe maneno.
Ambia Mungu, bariki mdomo wangu.
Mwambie Mungu abariki mdomo.
Jaza maneno ya kuinua, si ya kuvunja.
In the name of Jesus.
Nipatie lugha, nipatie usemi.
Heruga he kuiguithania.
Ninasimama kama vile ndugu zangu na dada zangu na Mungu anavyosema.
Ndũgamĩte ta ũrĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ arauga ona ũmũthĩ.
Even today, the greatest hindrance of the building of the Tower of Babel is language that God did not bless.
Kilichozuia mnara wa Babeli kuendelea ni maelewano ama lugha.
God did not bless.
Mungu hakuibariki.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
God give us a uniting language.
Mungu tupe lugha ya kutembea pamoja.
Fill our hearts, fill our mouths with words that build one another.
Jaza mioyo yetu na maneno ambayo itajenga mmoja na mwingine.
Fill our mouth with words that bring people together into the fellowship of our God and our Father.
Jaza mioyo yetu na maneno ambayo italeta watu katika ushirika wa Baba yetu.
God is a God who says it and he does it.
Mungu ni Mungu ambaye anasema na anatenda.
If we have a tongue like that of God,
Na kama tuko na ulimi kama ule wa Mungu,
if we have a tongue according to the word of God,
kama uko na ulimi kadi na mapenzi ya Mungu,
nobody will be able to bring down our Babel.
hakuna mtu ataweza kuleta Babyloni yetu chini.
Nobody will be able to destroy our greatness.
Hakuna mtu ataweza kuleta mambo yetu makuu chini,
Because we are not doing it for ourselves.
kwa sababu hatuyatekelezi kwa ajili yetu.
We are not seeking our own glory.
Hatutafuti sifa zetu wenyewe,
But we are seeking the glory of God.
lakini tunatafuta sifa za Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Why should the devil compound your language?
Kwa nini shetani achanganye lugha yako?
What is the purpose? What is the intention?
Makusudio ya shetani ni gani?
He wants you to be destroyed together with him.
Anatazamia uweze kuangamizwa pamoja na yeye.
Oh God have mercy.
Oh Mungu tuhurumie.
Oh God have mercy.
Mungu wa huruma,
Deliver our tongues from the hands of the devil.
naomba ukomboe ndimi zetu katika tempo chafu,
From the hands of devil.
Kutoka mikononi mwa shetani.
Deliver our tongues, deliver our mouths
Naomba ukomboe midomo yetu, komboa kutoka katika mikono ya adui.
from the hands of the enemy. Many other times we destroy one another.
Siku nyingi tumeharibu moja na mwingine.
Many other times we destroy one another.
Siku nyingi tumeharibu moja na mwingine.
But I'm speaking a blessed language in your mouth.
Lakini nanena
I'm speaking a blessed language in your mouth.
lugha iliyobarikiwa ndani ya mdomo wako.
I'm speaking a blessed tongue in your mouth.
Ninanena lugha iliyobarikiwa ndani ya mdomo wako.
We are not here to serve the purpose of the devil.
Hatuko hapa kufanya mapenzi ya shetani.
We are here to build a fellowship.
Tuko hapa kujenga ushirika.
We are here to build a church for Christ.
Tuko hapa kujenga ushirika wa Kristo.
We are here to build the kingdom of God in God's name for God's glory.
Tuko hapa kujenga utukufu wa Mungu kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe.
And I speak with one language.
Na ninasimama kwa lugha moja
God's approval on it.
ya kwamba Mungu aweze kung'oa.
God approving it.
Mungu akitia muhuri,
We shall do anything He has called us to do.
tutafanya kile ambacho amekusudia tufanye katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And may the God of heaven bless you.
Na Mungu wa mbinguni awabariki katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.